Ange katika maeneo hayo kuweza kutujuza yale ambayo yanajiri, lakini kwanza tuangazie hili ambapo serikali itasitisha miradi ya ujenzi wa barabara mpya na badala yake kushughulikia miradi iliyokwama kwanza. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya barabara nchini Aisha Jumwa aliyezungumza katika uwanja wa Msabaha wakati wa hafla ya ukaribisho wake. Baadhi ya wanasiasa wa Pwani waliohudhuria hafla hiyo, Jumwa alisema serikali ina deni la zaidi ya shilingi bilioni 650 la wanakandarasi wa barabara nchini, jambo ambalo limekwamisha miradi mingi.
Katika taifa letu la
DJ tafadhali, ikiwa.
Huku manake sisi tulitengwa kuliko za huko. Hiyo ni katiba ya Kenya, si Hassan Sarai. Ukiweka barabara lami, weka hizi zetu za Bamba, weka zetu za Msambweni, weka zetu za huku Taita na maeneo yote mengine.
Watu wanasema oh, Aisha Jumwa hawezi. Aisha Jumwa ndo atakayekuja kupanga zile bloki za kutengeneza barabara. Kazi yake ni administratively, ajue sehemu gani hakuna barabara, barabara lazima ziwekwe, ajue sehemu gani wana uhaba wa barabara na tunataka maendeleo yafike pale, barabara ziwekwe.
Na jukumu kabisa kama mwenyekiti wa masuala ya barabara nchini, na zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama kwa sababu ya pending bills katika taifa letu la Kenya, ikiwapo Bamba, Ganze, Kibaoni ndani ya Kilifi na zile nyingine nyingi katika taifa letu la Kenya. Nataka niwaambie mkutano wetu wa kwanza tukiwa na waziri, tuko na mpango wa kuhakikisha pending bills tumezilipa na makontrakta wamerudi site.
Wanafunzi wa shule za upili kaunti ya